Chezea.
Aziza msimu namsikiliza.
Ni kweli kwamba boyfriend wako unahisi anakuchezea mpaka kufika sasa?
Yupi?
Mpenzi wako uliye naye?
Jamani, acheni. Alafu mimi waga ndoa siipi kipaumbele kwa sababu na hii yani iende kwa wasichana wote ambao wataisikia.
Sawa. Yes.
Yaani ndoa yani haijaumbwa kitu cha lazima kwa mwanamke. Ndio maana wanawake tuko wengi sana kuliko wanaume. Hata kwenye kitabu chetu cha Kikristo imeandika hivi, Mungu atampa mwanaume msaidizi. Msaidizi mimi yani msaidizi anatafutwa. Kwa hiyo mwanaume atakapoona kwamba si vyema nikae peke yangu, nahitaji mke, ataenda kuoa. Na pia hata usipokuwa wewe, akiwa ni mwingine, it's very okay. Ndio maana hakuna dhambi kwamba eti usipoolewa unaenda motoni. Hiyo kitu haipo. Ila tu society imetengeneza huo mfumo kwamba usipoolewa unapigiwa makelele sio nini. Hizo ni vitu vimetengenezwa na watu, lakini kiuhalisia ni kwamba ikitokea ukikosa hiyo bahati, it's so very okay. Yeah.
Kwa hiyo tuweke kwamba wewe sasa hivi hujaolewa kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tayari kukuoa. Akitokea kijana ambaye yuko serious kwamba anasema Mary ni mwanamke ambaye huwa namcrush siku zote na nampenda kutoka moyoni mwangu na nina pesa, nataka kumwekea mahari ni muoe officially, utakuwa tayari au?
Wanaotaka kunioa sio kwamba hawajitokezi, nitakuwa mnafiki. Wanakuwepo wengi, lakini unaweza kukuta kwamba anayetaka kunioa labda hajatimiza nikisema kigezo nitaonekana si nachagua, lakini ni deep down una zile kwamba mimi mume wangu at least ikiwa hivi ndani ya nyumba hatutoshindwana. Ikiwa hivi ndani ya nyumba mengine naweza kuvumilia. Kwa hiyo labda tunakosa kuongea lugha moja kwenye mahusiano, ndio maana hatufikii huko.
Mary, una mahusiano? Unayo? Uliye naye kwenye mahusiano mpaka sasa, unahisi wewe anafaa kuwa mume wako?
Yeah, mi kila mtu naikuwa naye kwenye mahusiano nakuwa na mtu ambaye najua kabisa end of the day akinioa ni sawa, lakini sasa katikati pale ndio vitu vinatokea, tunakuja tunaachana.
Okay. Unaamini kwamba mpenzi wako anaamini kwamba wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa mke wake?
Hapo sijui ndugu yangu kwa kweli, kwa sababu wanaume wenyewe mna siri sana, afu ni waongo sana. Kwa hiyo hapo yani siwezi kujua. Siwezi.
Hujawahi kuiweka hii mada mezani kwamba bwana, sikiliza, mimi na wewe tumedate sasa ni muda kadhaa, mimi ni mtoto wa kike, what do you plan?
Sijawahi wala sitowahi. Mwanaume akiona mke huyu atakuoa. Na mimi nikiona niko tayari nitamwambia yes.
Wale wanaosema sasa kwamba kuwa na mwanaume kwenye mahusiano without ndoa unachezewa, wewe hii kauli unaichukuliaje? Kwamba Mary, una uhakika kwamba sasa hivi ulivyo kwenye mahusiano bila kufikiria ndoa, ni kweli kwamba unachezewa na mwanaume au mnachezeana?
Tunachezeana. Ni kweli, ndio maana mimi hujui kuna na post mahusiano kwa sababu kwangu mimi naona kama nitakuwa nakosea hata heshima wazazi wangu au wadogo zangu, kwa sababu wanaona kwa huyu ndo anamkula dada. Yaani hapo hajamuoa. Kwa hiyo yani kwangu ndio ni dhambi, lakini ndio hivyo, tutafanyaje jamani?
Umesema kuna wengi wanakuja na proposal ya kukuoa, si ndio?
Yes.
Wengi wanakuja.
Yes.
Nini ambacho kinakwamisha?
Yaani tunakuwa hatuongei lugha moja yani sio watu ambao tunaweza tukaongea lugha moja. Yaani unaona kabisa mimi kweli moyo wangu huu hivi vitu hivi siwezi kuchukua. Yaani hii tabia hii mimi sitoivumilia. Yaani huyu anavyofanya hivi mimi sitoviweza. Yaani vitu kama hivyo tu vinatokea. Au unaweza kukuta mtu mwingine unaona kabisa yuko perfect amenyooka, lakini hayuko tayari kuoa kwa huo wakati.
Okay.
Kwa hiyo yani mpishano tu, lakini mimi bado ni mdogo. Kwa hiyo yani wala hata siwazi sana. Yeah.
Sitokuwa nimekosea kama nitasema Mary anachagua aina ya wanaume wa kuwa nao.
Of course, hata mwanaume anachagua mwanamke wa kuwa naye. Mwanaume anakuja kunitongoza mimi, amewaacha wanawake wengine, sikachagua. Kwa hiyo mimi siruhusiwi kuchagua. Tabia mbaya.
Unaposema kwamba unachagua, ina maana una criteria, una vigezo ambavyo unaangalia. So Mary, wewe unaangalia vigezo gani unapoenda kuchagua mwanaume wa kuwa mwenza wako?
Siwezi kusema, najua mwenyewe, siwezi kusema. Kwa sababu watu wana pretend, watu wana fake. Alafu naweza nikasema naangalia vigezo hivi na hivi, lakini Mungu tu hiyo siku amepanga huyu ndo mumeo. Ukashangaa tu namkubalia mtu ambaye hana hata hivyo vigezo. Yaani maisha tu yapo hivyo. Lakini siwezi kusema.
Unaweza kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi?
Naweza.
Okay.
Naweza kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi. Kama kwa sababu nimeshawahi kudate na mwanaume ambaye ni mlevi. Na anatoka, anaondoka, anarudi, yani naenda kwake, alafu anaenda club, anarudi namfungulia kwake, namsubiri. Kwa hiyo yani kama nimeweza kudate na mtu huyo zaidi ya mwaka, na of course na uwezo wa kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi. Ila tu ulevi unaambatana na vitu vingi. Unaweza kukuta mtu ni mlevi, anakupiga, hiyo sasa ndo mbaya. Mtu ni mlevi anakufanyia vitu vya kukudhalilisha, hiyo sasa ndo mbaya. Ila kama unalewa kwa starehe zako babu, huko utajua mwenyewe.
Okay. Mary Michael hawezi kuolewa na mwanaume ambaye ana tabia gani ambayo hiyo, yani hata iweje hawezi kukubali?
Mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu, mwanaume ambaye anaishi kama wale tunaishi mara moja tu, yani duniani tukifa ndo tumekufa, kwa hiyo tufanye kila kitu. Ai, yani hao watu wa hivyo afu ni wengi sana siku hizi. Hao wataishia tu kuwa washikaji zangu, lakini hata kudate hatuwezi. Watu wa hivyo.
Okay. Aziza anasema sasa hivi umekuwa ukimfanya kuwa mpweke na urafiki wenu haukai tena kwenye nafasi ile mliokuwa huko mwanzoni, kwa sababu sasa hivi wewe ukimtaka labda inaonekana huna company, kwamba ukimwambia bwana Aziza nataka twende sehemu fulani, mume wake anauliza sasa unaenda naye kivipi? Kwa sababu Mary hana mtu. Kwa hiyo anatamani ili match lazima na wewe uwe kapo, kwamba mkitoka Aziza anamwambia baby, Mary kaniambia yeye na baby yake wanaenda kwa Slay pale Miogo, kwa hiyo naomba na wewe twende, kaniomba hivyo.
Okay.
Hivi huoni kama urafiki wako kuna namna unamtia rafiki yako kwenye hali mbaya katika mahusiano yake kisa wewe kukosa ndoa?
Hapana, yani labda tu niseme ukweli ni kwamba mimi kwanza sio mtu wa kutoka na boyfriend wangu kuambatana na watu, cha kwanza. Cha pili, hata kama ingekuwa ni hivyo ni kwamba tu Aziza amejivutia upande wake, lakini ukweli ni kwamba Aziza hatoki, haendi kokote, yuko busy na bebi wake na mume wake. Hatoki, haendi kokote, kwa sababu kuna muda mnasema mtoke tu kama girls, yani mimi na yeye tutoke tuende sehemu kama tu wasichana.
Yes.
Ah, atakasirika mume wangu. Basi naambia basi tulia. Na mimi sitaki aachike. Naambia basi tulia, usimuuzi mume wako hivyo.
Yeah.
Lakini yani kiufupi ni kwamba yani ni hata yeye ndo hataki kutoka. Sio mimi.
Tangu ameolewa umemtembelea kwake mara ngapi?
Mara nyingi tu, hata juzi nilikuwepo kwake. Yaani maisha yetu hayajabadilika, yako vile vile.
Shemeji yako ni mtu wa hali gani?
Mpole sana. Sana sana sana. Mpole kuliko Aziza.
Nasikia anasasampa.
Of course. Yeah.
Kumbe hata wewe ulimshauri Aziza ukasema Aziza, wewe kwa uzuri wako wewe usiolewe na mpumbavu.
Hapana, ndoa huwezi kushauri. Aziza amedate na watu wangapi wana hela, lakini ni mwisho siku tu ni kwamba moyo wake na ule umeridhiana, ndio maana wameoana.
Wewe ni mpole sana.
Ah, mimi sio mpole wala sio mkorofi, yaani mimi ni mchangamfu.
Wewe sio mpole. Okay. Unayedate naye ni msanii mwenzio? Unayedate naye ni msanii mwenzio?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Kama ni msanii mwenzangu, nataka utupe collab.
Natamani tu. Tujue tu.
Ni mtu tu, ni mtu.
Okay, ila unampenda.
Yes.
Unatamani awe mume wako.
Ikitokea nzuri nzuri.
Kwa sasa hivi kwenye tasnia yenu, kwenye sanaa yenu, ni kipi ambacho unaona kinakukera wakati mwingine kinakufanya kama unataka kukata tamaa ya kuendelea na mitikasi?
Kiukweli sasa hivi hamna. Hamna chochote kinaweza kunirudisha nyuma. Labda tu mimi mwenyewe tu niamke siku hiyo na mawenge yangu, lakini hakipo. Hakuna chochote.
Lakini ile spidi ya zamani mbona kama hatukuoni nayo sasa hivi ya content?
Nilikuwa busy, niko busy, kuna vitu nilikuwa nafanya nyumbani, kwa hiyo ndo maana. Lakini mwendo ni ule ule.
Okay. Okay, neno moja labda kwa mabinti wenzio ambao wanakutazama ungependa kuwaambia nini?
Nawapenda sana wasichana, tupendane, wasichana tupendane, wasichana tupendane. Yaani hicho ndo naweza kusisitiza kwa sababu yaani mtu anaweza kana kuchukia yani bila sababu, hujafanya chochote, huna chochote. Saa nyingine hata yeye ana vitu vingi kukuzidi, lakini mtu tu anaamua tu kukuchukia. Kwa hiyo ningependa kusema tu wasichana tupendane, alafu tunakufa mara moja. Yaani juzi nimepata ajali kama wiki 3 au 2 zilizopita.
Pole.
Nimepata ajali kubwa lakini nimepata majeraha madogo. Nikaamini kweli Mungu yupo, alafu tunatembea na yani kifo hivi. Kwa hiyo yani tupendane tu yani, tupendane. Yani mtu hata kama amekukwaza wewe piga magoti mwambie Mungu yani niondolee yani chuki. Yani Mungu atuondolee chuki, tupendane, tuishi tu.
Sawa. Kwa kumalizia, najua hujaolewa lakini unaweza kumshauri kitu Aziza kuelekea ndoa yake hii. Una lipi la kumwambia kama rafiki yake?
Nampenda sana, natamani iwe ndoa yake ya kwanza na ya mwisho. Sitamani yani mambo sijui ya waachane au nini. Aziza apunguze nini, kwa sababu Aziza ni mkali kuliko mwanaume, yani tabia zao.
Yes.
Kwa hiyo yani awe tu calm, atulie kwenye ndoa yake, sitamani aachike. Yani natamani hii ndoa yake ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu amefunga midomo watu wengi.
Kweli.
Watu wengi yani wanashtuka. Sasa leo jamani, hapana. Yani watu wanasubiri hadi hiyo siku ya sherehe.
Ndio.
Ndo waone kwamba kweli bwana harusi kwanza atakuja. Kuna wengine wanasema bwana harusi hatakuja.
Hivi kwa nini watu wengi hawaamini?
Yani ndo hivyo, yani ndo hivyo, yani sijui kwa nini, lakini mimi namwombea Mwenyezi Mungu amlindie ndoa yake.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante pia.
Asante.